Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Ni kawaida siku ya Ijumaa Waislamu kukutana kwa ibada tukufu kama hini, na tusipoteze fursa muhimu kama hini, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, waliokuwa mahospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi tuliokuwa hai ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut. Wengi wametuhusia dua wakati kama hunu, Mwenyezi Mungu atawakidhia haja zao, na wale ambao kwamba wameitolea khairi kama hini kuwasikilia wengine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia zao. Amin, amin. Mada tuliokuwa nayo ni kuuliza miqyasul fawz inda Allah, kipimo ni kipimo kipi ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekiweka kipimo kama hicho, Muislamu akiwa nacho tutamwambia astahiki kuambiwa amefaulu. Tulizungumza Ijumaa iliyopita, ni kama kukumbushana kwamba vipimo kwa binadamu ni cheo au ni mali. Mwenye cheo chochote, wale ambao kwamba mtazamo wao hutazama cheo cha dunia ndio kila kitu, huona ashafaulu. Kadhalika kuwa na mali, wale watazamao kwamba mali ndio kila kitu, huona mwenye mali amefaulu. Lakini tukasema hebu kidogo tupitie tuangalie kama sisi tunaumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaoiamini Qur'ani, tunaomwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kipimo alokiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufaulu kwake yeye ni kwa mambo gani? Ni sifa gani mtu akiwa nazo atahesabiwa yeye kwa Mwenyezi Mungu amefaulu? Tuliyehi kuelezea kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu, kisha kujitolea kwa ajili yake yeye Allah Jalla Jalalu. Hii ni sifa ya kwanza. Kadhalika kufanya mema. Sifa ya tatu, muwalatullah, yani wewe uwe ni mmoja katika mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, katika surati Yunus aya ya 62 mpaka 64, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila likalimati llah dhalika huwal fawzul azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza katika ambao kwamba wastahiki kuambiwa wao wamefaulu kwake yeye ni mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa katika hii aya ameeleza sifa mbili za uwalii, lakini iko hadithi ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alielezea ubaya wa kumkosea walii, kisha akaelezea yale mambo ambayo kwamba humfanya mtu mpaka akafikia akawa yeye ndiyo walii. Hii aya tulioisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ala ala, ni hivyo basi, Yani jueni na kutanabahi. Inna awliya Allahi, hakika wale ambao kwamba wao mambo yao yote wamemtawalisha Mwenyezi Mungu mpaka Mwenyezi Mungu akawachagua kwamba hawa ndio mawalii wangu. Wao katika maisha yao la khaufun alaihim, huwa hawana hofu kabisa. Mwenyezi Mungu huwatoa hofu, ile hofu ya kumwogopa yeye Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukijiona waogopa kitu chochote, mwanzo jiangalie, usitake kutafuta kwa nini ukawa muoga. Tazama, je, wewe wamuogopa Mwenyezi Mungu itakiwavo? Ikiwa humuogopi Mwenyezi Mungu itakiwavo, lazima uwe na hofu. Sababu kubwa ya wewe kuingia hofu, kuogopa kisokuwa Mwenyezi Mungu, kuogopa deni, kuogopa dhalimu, kuogopa kiongozi, kuogopa jambazi, kuogopa hayawani, kuogopa binadamu. Haya yote sababu ya msingi ni kukosekana khaufullah. Man khafa Allaha khafahu kullu shay, yoyote amuogopao Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu naye hujalia kila kitu chikamuogopa yeye. Na ajabu, asomuogopa Mwenyezi Mungu khawafahu Allahu min kulli shay, Mwenyezi Mungu humjalia akamtia hofu akawa akiogopa kila kitu. Ilikuwa wewe umuogope Mwenyezi Mungu, vitu vikuogope wewe, lakini ulipo hata kumuogopa Mwenyezi Mungu umekuwa wewe waviogopa vitu. Wengine Mwenyezi Mungu huwaonda hata huwaogopa watoto wake, hofu kubwa watoto wake wasije wakambadilishia saini, wasije wakamfilisi, wasije wakamwongezea madeni, wasije wakamfanyia hili na hili. Na hapa kuna tofauti, kuna kuogopa wasije wakamkosea Mwenyezi Mungu, haya masala mbali, huku nkumuogopa Mwenyezi Mungu. Kuna kuogopa mimi mmetukua deni nisije nkafa na deni la watu, hili ni sawa sawa. Lakini la, wewe huogopi kwamba kuna hisabu ya Mwenyezi Mungu, waliogopa lile deni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametukua ahadi, ikiwa wewe hutomuogopa yeye, yeye atakutia uoga wa vitu vingine. Ikiwa wewe utamuogopa yeye,
Kilikuwa wazi.
ikiwa wewe utakuwa wamuogopa yeye, basi hakikisha hutoogopa kitu kingine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim, jueni wale mawalii wa Mwenyezi Mungu kawaida yao huwa hawana hofu. Huwezi kumwona walii hubabaika na mgonjwa, huwezi kumwona walii hubabaika sijapata chakula, huwezi kumwona walii ababaika sijapata maskani. Hakuna limbabaishalo ila uoga wake kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hajui nafasi yake kwa Mola wake ni ipi. Basi juu la kuwa yeye ni walii, lakini huzidi hofu. Ajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni Mwenyezi Mungu, kila ukimjua na kila ukiwa karibu na yeye wazidi kumwogopa. Kinyume na binadamu, ukiwa karibu na yeye wajimakini, lakini ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu wazidi kumwogopa. Na ndio ukaona wale waliokuwa karibu na viongozi hawaogopi kuvunja sharia, ukwambia ah, fulani naye mikononi bwana. Lakini yule aliyokuwa karibu na Mwenyezi Mungu huogopa zaidi kuvunja sharia. Alama kuwa wewe uko karibu zaidi na Mola wako, jitazame, je, waogopa zaidi kuyafanya aliyoyakataza? Ukijiona kwamba wewe huogopi kuyafanya aliyoyakataza, bado hujakurubia. Lakini ungekuwa uko karibu na yeye, ungekuwa wewe waogopa sana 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 kupita maelezo, kwenda kinyume na mambo aliyoyapangilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ndiyo Mwenyezi Mungu ataka kutuonesha tofauti ya yeye kama Allah na nyinyi binadamu namna gani munaamiliana. Binadamu anapokurubia na mtu khalas, haogopi kukosea kwa sababu ajua yule anayesimamia makosa niko naye mimi, hawezi kunitukulia.
Lakini anayekurubia kwa Mwenyezi Mungu ajua kwamba mimi nikimkosea Mola wangu, nitakuwa mimi sijamkurubia yeye. Kwa hiyo kitu cha kwanza katika kujipima wewe ni walii au si walii, jitizame, hofu yako ni juu ya jambo gani? Jambo la pili, Mwenyezi Mungu atuambia wala hum yahzanun, hawana huzni katika mambo ya kidunia. Huzni yao ni kukosa nafasi ya akhira, huzni yao ni kukosa taa, huzni yao ni kukosa ibada, huzni yao ni kukosa kufanya jambo la kheri. Lakini jambo la dunia lolote likimpita hahuzuniki kabisa, haimpi huzni kabisa. Hata yasemekana kuna bwana ilikuwa ni mcha Mungu sana sehemu za Indonesia, mcha Mungu kweli kweli, na alikuwa ni tajiri sana, tajiri yani wa kupigiwa mifano. Biashara yake ni mameli, amiliki mameli haya. Siku hiyo akapigiwa simu, akaambiwa bwana, meli yako imezama. Jawabu alolitoa akasema, meli yangu haiwezi kuzama. Jamaa akaona huyu bwana amefanya nini? Merukwa. Wajua tena sisi binadamu, mwambie mtu bwana, babako amekufa. Babangu hawezi kufa. Kwambia umesharukwa miskini. Meli yangu haiwezi kuzama, si meli yangu. Wakati wa zamani watu wakasubiri, wakaona miskini tumwate, ngoja habari itakapokuya kwa makini tutajua ni vipi. Fi'lan wakaketi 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 mpaka habari ilipokuya ikaja kwamba ni kweli meli yake haikuzama. Jamaa wakamfuata wakamwambia, ni lipi wewe lilokupa uhakika useme meli yako haiwezi kuzama? Kwa lugha sasa tungesema fulani mchawi huyo. Huyu bwana upeleka, kwani wachawi hawapati matatizo? Ndio wenye matatizo. Huko kuwa wewe ni mchawi ni tatizo kubwa. Mtu kuwa yeye ni mchawi ni mganga, hilo ni tatizo kubwa. Sema ule hana tatizo bwana, ule mchawi mkubwa ule. Hukuwa mchawi yeye ni tatizo kubwa. Ule bwana akasema, mimi nimesikia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasema, ma naqasa malun min sadaqa. Tena hata Mtume hakusema hivi. Sikiliza alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisema thalathatun ahlifu alayhinna, mambo matatu ikiwa hamuniamini kama mimi ni mtume, basi naomba muniamini kwamba mimi wallahi nalayamini. Yani kusudi ili wewe Muislamu hata kama bado una kijishakashaka, basi salala mpaka mtume amekula yamini. Thalathatun ahlifu alayhinna, mambo matatu mimi nayayapia yamini kwamba haya ni kweli, ni kweli, ni kweli, kwa yamini, si masala ya kueleza tu. Akaelezea la kwanza, mtu hasamehe ila kwa Mwenyezi Mungu huzidi cheo. Sisi kawaida binadamu ukiona mtu ule muoga naye ndo akamsamehe, au yule hana lolote la kumfanya lazima amsamehe. Sisi tumuhesabu hana lolote, lakini Mtume asema mazdada abdun afwan illa zada inda Allahi izza. Mtu hasamehe ila kwa Mwenyezi Mungu ana cheo kikubwa sana. Mwenzako amekukosea, huna haja, fulani kadhaa, fulani ufanya kadhaa, fulani msamehe. Kwa watu utakuwa mnyonge, kwa watu utakuwa mdhalilifu, lakini Mtume aliapa yamini, wallahi hazidishi mtu kuwa yeye ni mwingi wa kusamehe, ila kwa Mwenyezi Mungu huwa ana cheo kikubwa. Haya, la kwanza tumelisikia. La pili, wama fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu alayhi baban min alfaqr. Mtu haombi haombi na yeye hahitaji, huomba tu, kila mwanao nipe, nisaidie, na haja kadhaa, ila Mungu humzidi kumfungulia ufukara, akawa kila siku hakosi shida. La tatu ndio tulitakalo, wama nakasa malun min sadaqa, mali hayatotolewa zaka itakiwavo na yakapata hasara, haiwezekani. Yoyote atoao mali apatao hasara katika mali yake na yeye akaona Hutoa zaka, wallahi hajatoa zaka itakiwavyo yoyote. Sijakwambia umfikirie fulani, ona ule fulani magari yake uchomeka, ona ule fulani godown lake limechomeka, ona fulani ameibiwa. Wewe hakikisha wewe mali yako umewekea insurance aliyoiweka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni dhamana. Wama naqasa malun min sadaqa. Usiogope KRA, usiogope wote, ogopa zaka. Je, watekeleza namna itakiwavyo? Mungu ametukua ahadi, mali yakitolewa zaka hayawezi kupungua. Bali katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ma naqasa malun min sadaqatin, aliongezea akasema bal tazdad, bal tazdad, bal tazdad. Mali hayapungui yakitolewa sadaka, bali huzidi, bali huzidi, bali huzidi. Kwa nini Waislamu watoe zaka? Mali yakitolewa zaka huzidi. Kwa nini Waislamu watoe zaka kisha wapate hasara? Kwa nini? Hebu tujiulizeni. Tutakuta tatizo, hatujatoa itakiwavyo. Lakini tukitoa itakiwavyo hayawezi mali kupungua kabisa. Wa ila mtume awe urongo, na hasha, Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuwa mrongo. Lakini mimi na wewe tuweza kujipumbaza. Na namna ya kutoa zaka kuko namna nyingi, ukaona wewe umetoa kumbe haujatoa. Hiyo si mada yetu ya leo, lakini nitakalo kukuhakikishia kwamba mawalii wa Mwenyezi Mungu wala hum yahzanun, ndio kile kisa nilokuitoa. Yule bwana hakuhuzunika, hakupata huzuni kabisa, kwa sababu yeye mmoja katika mawalii ajua yakini Mtume amesema hili na mimi nalitekeleza litakiwavo, haiwezi kunipata mimi huzuni. Meli yake ikafika. Sasa ni meli gani ilozama? Kumbe meli yake iliondoka getini saa 4. Kuna meli nyingine iliondoka saa 8. Meli yake ikapata matatizo ya kiufundi, ile meli iliondoka saa 8 ikampita. Kuna watu wakapambana nayo, ile meli iko mbele, wakajua hii ndio iliondoka mbele. Si kama sisi hapa tuna magari, saa nyingine utasikia mimi nitaondoka gari ya saa 3, mwingine akakwambia mimi nitaondoka gari ya saa 4, kisha ile gari ya saa 4 ipite ya saa 3. Wale wa saa 3 wako nyuma, wa saa 4 wako mbele. Ile ya saa 4 ipate ajali. Wale watakao kuja kutoka Nairobi waseme tumeiona gari fulani, ile ya kwanza imepata ajali. Wewe useme ya kwanza ndio ile iliondoka na jamaa yangu, si ndio wewe wajua ni hivyo? Kumbe miskini wao wamepata pancha, wakapitwa na wale wa nyuma, wakahesabiwa hawa wale waliokuwa wa nyuma ndio wa mbele, na wale wa mbele wakahesabiwa. Sasa ile meli ilozama ni ile ilotoka nyuma, lakini watu wakaona hii iko mbele, wakaona ndio meli iliondoka mwanzo. Sasa ikawa katika orodha iliyoko meli iliondoka mwanzo ya fulani. Kwa hiyo lazima tumwarifishe fulani kwa meli yako imezama. Fulani akiarifishwa ameruka, haiwezekani meli yangu kuzama. We fulani una kiau, na mimi sina kiau, yani mimi sina wazimu, meli yangu haiwezi kuzama. Kwa lipi haiwezi kuzama na iko maini? Sema kwa sababu mimi zaka nazitekeleza namna itakiwavyo, sijawahi kukosea namna ya kutoa zaka. Na Mtume asema yoyote anayetoa zaka mali yake hayawezi kupungua. Vipi leo mimi mali yangu yapungue? Mtume amesema urongo? Haiwezekani. Angalia imani, angalia namna gani imani. Sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wali wa Mwenyezi Mungu kwanza haogopi mutaghayyirati alahdathi, haya yote matukio, mabadiliko ya kimaisha, vita huku na huku, yeye hata hayambabaishi, kwa sababu yeye ana yakini ikiwa Mwenyezi Mungu ameniandikia nipatikane na mtihani wa hili fujo lililoingia, khalas, hakuna weza kubadilisha. Ikiwa Mwenyezi Mungu ameniandikia kuokoka, nitaokoka. Ameniandikia kuangamia, nitaangamia. Haya mbabaishi kabisa matukio. Hakuna mambo kumechafuka sijui. Ye muhimu ni yeye asichafuke akida yake basi, lakini na kuchafuke kutakalo chafuka, kwa sababu yeye ajua mimi nitakiwalo kwa Mola wangu ni kadhaa basi.
Lakini jambo gani litanipata, jambo gani halinipati, jambo gani litanifika, yeye ajua hakuna liwezalo kunifika lolote liwalo, illa ni biqadaihi wa qadarihi, fama shaa kana wa ma shaa lam yakun. Bas. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea sifa mbili za hao mawali. Alladhina amanu. Mawali ni wapi? Ni wale walomwamini Mwenyezi Mungu imani ya usawa sawa, imani ambayo kwamba ndani yake haina shaka. Wakanu yattaqun, na wakawa siku zote wao waishi katika hali ya kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa kuyafanya kila litakiwalo na kuliacha kila lisotakiwa. Huwezi kuwa wewe wali wajifanyia utakayo wewe. Wewe waweza kuwa wali ukifanya lile utakiwalo na Mola wako kufanya. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaeleza katika hadithi al-Qudsi alonena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb. Mwenyezi Mungu ni watu wawili tu ametoa challenge au amewapa ahadi kwamba watu hao wapigana nao vita. Watu wawili tu. Mtu wa kwanza ni mwenye kula riba. Mwenye kula riba Mungu ashamtangazia vita yeye na huyo mlaji riba. Mtu wa pili ni mtu mwenye kumuudhi walii wa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na wewe, mimi na wewe hatujui huyo ndiye walii siye walii, itatubidi tuwe na adabu umuonao, kwa sababu hujui siri, alaka, fungamano la mja na Mola wake, wewe huwezi kulijua, na hatufai kuhukumu kwa dhahir. Ule atakuwaje wali? La, wajuaje? Kwani uchaguao wewe? Kwani kuna election? Mwenyezi Mungu ndo achagua. Allahu yajitabi, Allahu yastafi, Mwenyezi Mungu ndo anayechagua. Sasa Mtume Mwenyezi Mungu atueleza katika hadithi al-Qudsi, man aada li waliyan, mwenye kunipigia vita mimi wali, faqad adhantuhu bilharb, huyo nimemtangazia vita. Kisha Mwenyezi Mungu akaelezea mikakati na njia na namna ya kuweza kufikia wewe kuwa wali, akatwambia namna hii, wama yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya, mja hawati kujikurubisha kwangu mimi kwa kutekeleza yale nilomfaradhia. Mwenyezi Mungu aelezea kwamba hakuna kitu ambacho kwamba, nasi ya hadithi imenitoka kidogo, lakini maana ya hadithi, uzuri wa hadithi waweza riwayatuhu bil maana, ingekuwa ni aya ingekuwa lazima niiete bil harfi alwahid. Kwa maana ya hadithi kwamba hakuna kitu cha msingi ambacho kwamba kitaweza kukuweka wewe karibu na Mola wako, kwanza biadai maftaratuhu alayhi, kutekeleza lile ambalo kwamba Mungu amelifaradhia ulifanye. Usisikie haiwezekani mja afanye kila aina ya sunna lakini haswali, hawezi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, haiwezekani. Mja atowe sadaka kwa namna ya kutoa sadaka lakini hatowe zaka, haiwezekani. Mja apeleke watu hija kila siku kila mwaka lakini yeye hendi, haiwezekani huyu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Mja afunge Jumatatu, afunge Jumapili, afunge kila mwezi mzima, kila mwezi afunge, lakini asifunge Ramadhani, haiwezekani. Kitu cha kwanza kitakachokumweka mja karibu na Mola wake ni kutekeleza faradhi. Mwanzo cha kuweza kuwa wewe uwe karibu na Mola wako, ukaribu hunu ni tofauti, sote tuko karibu na Mola. Kuna qurbul ihata na qurbul mahabba. Kuna kuwa ukaribu kwa kuwa Mwenyezi Mungu akujua in out, ni sote sawa sawa hii. Lakini kuna qurbul mahabba, kuwa wewe uko karibu kwa kupendwa na Mwenyezi Mungu. Hii haiwezekani ila kwanza utekeleze faradhi. Baada ya kutekeleza faradhi kwa kiasi cha sunna unazofanya, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili, hatoacha mja baada ya kutekeleza faradhi akawa atatekeleza sunna hizi atazifuata, awe azifanya. Akisikia kuna sunna kadhaa yuwafanya. Kwa sababu gani? Sababu ni sunna ya Mtume. Mtume ni nani? Ndiye kipenzi bora cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema Haya matendo ambayo kwamba si ya lazima, lakini kipenzi changu aliokuwa akiyafanya na wewe ukayapenda ukawayafanya, kwa kuwa mimi nampenda huyu na wewe nitakupenda. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili, natija hatta uhibba. Natija hufikia wakati kawa sasa mimi nampenda yeye. Kwa nini ampende? Kwa sababu amezipenda sunna za mpenzi wake, ambao leo ni masikitiko. Baadhi ya Waislamu utawasikia haswa wakikwambia, ukimwambia jambo fulani, si sunna tu. Ya nani? Sunna ya mtume. Mtume gani? Si mtume wamjua wewe huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani kwa Mola? Hakuna njia nyingine ya wewe ikiwa wewe utakuwa umefanya faradhi ambayo njia kama hiyo itakusahilishia kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu mpaka ufanye hizi sunna. Hatta uhibba. Anayependwa na Mwenyezi Mungu huwa na alama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azieleza hizi alama, ndio alama za uwali. Fa idha ahbabtuhu, mimi nitakapompenda huyo mja, kuntu. Sasa kila kitu ni kuntu. Hii wanaita wanavyuoni daraja ya kuntu. Yaani wewe utakuwa sikio lako lasikia atakalo Mwenyezi Mungu, jito lako latazama apendalo Mwenyezi Mungu, mdomo wako wazungumza yanayoyapenda Mwenyezi Mungu, mkono wako washika kinachopendwa na Mwenyezi Mungu, guu lako latembea sehemu inaomridhia Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Kwa nini? Kwa kutekeleza sunna tu. Sunna kwa uzitekeleze maa ta'dhim, pamoja na kuzitukuza, kujua hizi sunna ndiyo njia pekee muhimu ya kuweza kukufanya wewe uwe ni wali min auliya illah. Ukiwa wali min auliya illah, sikio lako halisikii ila linalopendwa na Mwenyezi Mungu, jito lako halitazami ila linalopendwa na Mwenyezi Mungu, mdomo wako hausemi, hauli. Sasa wewe jiulize wewe, hivi kesho kuna watu leo huchakula nyama ya mbuzi meno yasiwaume kwa sababu kesho ni Saturday. Huli wewe ila kipendwacho na Mwenyezi Mungu. Utajua mwenyewe sasa kile ukilacho Mungu akipenda au hakipendi. Huoni ila lipendwalo na Mwenyezi Mungu. Guu lako halitembei ila sehemu inayopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio alama kubwa ya uwali. Sasa wewe ukishakuwa wali, huwa huna hofu, huna huzni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hawa mawali lahumul bushra, hupata bishara. Bishara ni kupata good news, yani huwa na habari mzuri fil hayati dunia, kuanzia hapa duniani wao, kwa sababu yale wayafanyao yote hupata tuminani kwamba mimi nafanya na sina wasiwasi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniahidi mazuri huko. Kule kuishi kwamba wewe wajua huko mazuri, hii ni bishara tosha. Lakini kuna Waislamu wangaswali, tujui wallahi hizi swala sisi uswali kweli huko kaburini zitatufaa, zitatuokoa? Wewe umepewa wasiwasi, mwendani wako ana bishara. Lahumul bushra fil hayati dunya, si tu wa fil akhirah, akhira pia wapata bushra wao, wabashiriwa na wao wako duniani, wabashiriwa kwamba akhira wana mazuri. Kisha Mwenyezi Mungu akahitimisha aya akasema, la tabdila likalimatillah. Hii mipangilio iliyowekwa hakuna kubadilisha kwa mazungumzo ya Mwenyezi Mungu. Mungu ashahukumu namna hii. Wewe kuwa wali, mimi nitakuondoshea hofu, mimi nitakuondoshea huzni, na nitakupa bishara hapa na hoko. La tabdila, haiwezekani kuwa mtu awe wali na hakupata, awe na huzni awe na hofu, haiwezekani. La tabdila likalimatillah. Haya yote uliowekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa mawali yadulisha nini? Asema dhalika, hayo yaliyoelezwa, jua wewe, huwa alfawzul adhim, ndio kufaulu kulokuwa kukubwa. Kwa hiyo kufaulu ni wewe kuwa wali, ni wewe kuwa wali. Jiangalie wewe waishi namna gani na faradhi kwanza, pili waishi namna gani na sunna za Mtume, tatu waogopa kitu gani, nne wahuzunika na mambo gani. Nimewahi kuelezea sana kisa hichi cha sahaba Zaidul Khair.
Kulikuwa na sahaba akiitwa Zaidul Khail, sababu apenda sana kutausha farasi. Si watu wengine wajua kutausha, yani kupeleka farasi. Huyu bwana alitoka na farasi atokako mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwelezea Rasulullah, mimi sijalala wala farasi hajapumzika wala sijanwa maji wala sijala chakula, nimekuja mahala kutoka mbali, nina suala nitaka kuuliza. Zaid akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, swala langu nitakalokuuliza, ma alamatullahi fi man yuhibbu, hebu nipe na mimi, kuna alama kwa apendwao na Mwenyezi Mungu? Nitaelezea kwa ufupi kwa sababu mimi ninayo mada kamili hii, nimeipanua kwa urefu, nimeandikwa hivi hivi YouTube, alama ya kupendwa na Mwenyezi Mungu, ambalo hili ni suala Waislamu wengi huulizana wao kwa wao, boss, nitajuaje kama wewe wanipenda? Lakini je, suala tumeweza kujiuliza sisi, je, mimi nitajuaje Mungu anipenda mimi? Mimi naweza kusema mimi nampenda Mungu, lakini Mungu kwa anipenda mimi kuna alama? Naam, iko alama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifurahishwa ajabu na suala kama hili. Ataka kujua alama ya kupendwa na Mungu. Alama ya wewe kumpenda Mungu sahali, lakini Mungu sasa akupenda wewe, kuna alama? Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa amepewa jawami al-kalima, alikuwa na uhodari wa ajabu sana. Na hii ni system, saa ingine mtu akikuuliza kitu hufai haraka haraka umjibu, yataka wewe umuulize. Saa ingine mtu sio umemuuliza kitu naye akakuuliza, sasa mimi bwana mmekuja kuuliza, umekuja kuulizwa mimi? Saa ingine wewe waweza kutoa jibu likawa umelifahamu zaidi kuliko nikikujibu mimi. Hii ni mmoja katika system. Mtume swalla sallam akamwambia Zaid, hebu nieleze wewe waishi vipi vipi? Eleza wewe maisha yako, wewe ni mtu wa aina gani aina gani? Zaid akamwambia Rasulullah, mimi nina sifa kama hizi. Mimi napenda sana khairi. Napenda, sikiza Kiswahili, sio kufanya tu. Afanya nini? Apenda. Na hakuna raha kama kufanya jambo pamoja na kupenda. Kuna watu tizama mipira lakini hawapendi. Ni tofauti na ule yeye mwenyewe pia apenda. Maana huu ndio mfano watu wengi. Yaani ule anayekaa tu kwamba sitting room kumewashwa mpira akatazama, na ule alowasha yeye kwamba hey, leo mpira, watakuwa sawa sawa wote watazama, lakini ni tofauti, au sio? Na sisi tuweza kuja msikitini hapa sote hapa tusubiri swala ya Ijumaa, lakini kuna walokuja, mbona bwana, Jumaa leo bwana mapema mapema. Mwingine leo aona raha kuja kwamba leo ni siku tofauti, apenda haswa kule kwenda msikitini. Sasa Zaid asema inni uhibbu alkhaira, kwanza khairi, mimi napenda khairi, khairi mimi napenda sana, yani sina khairi niifanyao ila naipenda. Na hapa ndiyo khairi ukiifanya itakueletea athari, lakini kufanya tu kwamba umelazimiwa ni kuondosha jukumu, ni kuondosha jukumu. Wewe angalia saa nyingine, hii ni mifano jamanini, ndio iliyoko. Yaweza kuwa wewe wapenda nyimbo, ikawa umewasha nyimbo, lakini kuna nyimbo nyingine waipenda, ikianza sasa ukamwona mtu, vipi weza usazo, hii naipenda sana. Huwa ni tofauti. Kukuathiri kwake ile ni tofauti na zile nyimbo zile zile, lakini imekuathiri. Sasa ule anayeswali na yeye apenda kuswali, urongo, lazima aswala itaweka athari kwake yeye kuliko ule anayeswali kwamba ni jukumu. Ule anayefunga na yeye apenda kufunga, lazima saumu itaweka athari. Yule anayetoa na yeye apenda kutoa, lazima kule kutoa kutaleta athari. Sasa Zaidi asema inni uhibbul khaira. Hili sahali. La pili sasa. Hapa sasa pasikize vizuri. Wa akrahu an yafutani alkhair. Ya salam. Sikuwa napenda khairi tu, na wakati nikiikosa ile khairi, ayayay, nakosa ladha, nakosa raha. Kama wewe ukikikosa kile ukitakacho, kila mmoja, kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila mmoja anakipendacho. Wengine nasallallahu salama wa afya, shasikia mtu umefiliwa, mazishi wamepanga alasiri, kwambia asi mngepanga magharibi, kuna leo kuna mechi kali, la haula. Yeye bado amefiliwa, aona kwenda kumzika mzazi wake ataikosa mechi, la haula. Hii hali iko kiwa wewe huna shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine ikipangwa usiku kwambia kuna kipindi cha sultana sijui, La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na zamani ilikuwa zipindi za wanawake, siku hizi wanaume mashabiki zaidi ushinda wanawake. Ni kweli haya. Utakwenda kwenye harusi wewe ukizungumza kwambia ustadhi uchelewa, kunani? Utakosa kipindi. Haula, hichi sikiza hichi kipindi cha Mungu muhimu zaidi. Sasa zaidi asema wa akrahu an yafutani alkhair, mimi nakosa raha nikikosa. Leo ilikuwa kushaswaliwa, fana alayki kufa, hakuna break, hakuna neno, sasa kwenda msikitini kwa wazi. Umkosa jamaa, umekosa raha. Ushawahi kuja nyumbani leo ukakosa kula vizuri, sema nakwenda naikosa khutba, sina appetite. Leo hajaja mtu dukani kununua, hajaja mtu kutengezewa kufuli, utakosa raha. Lakini kipindi cha swala ya jamaa kimekukosa. Ulikuwa umetoka na senti wataka kutoa sadaka, umekosa maskini ndiani, umerudi nayo. Si haba, nia yangu na malamalu binia, neno furahi. Ulikuwa huna nia. Kama ulikuwa na nia, Mwenyezi Mungu angemtoa hata Nairobi kwa miguu aye ili uitekeleze hiyo. Watu walikuwa wakijishuku mabaya, anapotoka na sadaka ataka kutoa isipate wenye kupewa, asema Mungu hakutaka mimi nitoe kwa ajili yake. Mimi ningekuwa na nia, basi Mwenyezi Mungu Waswahili kwambia penye nia hapa kosi ndia, na ni kweli. Ungekuwa na nia kweli usingekosa, lakini ulikuwa wewe koja tatoa na mio hii 50 ngatatoa. Umetoka umekosa kumpa, ukirudi husikitiki, usema si haba, kimebaki, imebaki ngai itanifaa mwenyewe. Akara natukia. Kisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa akrahu shar, na mimi nachukia mabaya. Sina jambo nchukialo kama jambo baya, yani kumwendea kinyume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo matatu tu aliyaeleza zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hadha alamatullahi fi man yuhibbu, hii ndio alama ya Mungu kwa mpendaye. Walau aradaka lighairihi lahayyaaka lahu, na lao angekutakia jingine angekufanya wewe hupendi khairi, khairi kikupita hujali kama wengi hajali, na shari hatukii kufanya kwambia kullu ibn adama khata, kila mwanadamu ni mkosa. Je, Mtume alinena kila mwanadamu lazima afanye kosa? Lazima tujiulize. Wajua zingine si hujifasiria vitu tutakavyo sisi. Kullu ibn adama khata, mwanadamu aweza kukosea, lakini mwanadamu hapangi makosa. Si maana hakusema Mtume kwamba kila mwanadamu lazima akosee. Yaweza asikosee. Wa ila kwa nini Mwenyezi Mungu aeleze katika hadithi al-Qudsi kwamba kuna watu mato yao hayaoni ila ya Mungu, huyu utakosea? Sikio lake halisikii ila la Mungu, huyu utasikiliza ya sofa. Mdomo wake hauneni ila ya Mungu, huyu utanena makosa? Kuna watu wasema ma fa'altu makruhan wa ma hamamtu bifi'li makruh, mimi sijawahi kufanya jambo la karaha wala sija hata kufikiria kufanya karaha. Kuanzia ajue kwamba wajibu ni ipi, sunna ni ipi, haramu ni ipi, makruhu ni ipi. Yeye hata makruhu hiyo yakimbia. Kweli yeye atafanya haramu? Makruhu, jambo hili si haramu, lakini si zuri kulifanya. Mfano, kutupa mate upande wa kulia si makosa, lakini si uzuri, pia hajalifanya, hajawahi kutupa mate upande wa kulia. Kushika kamasi kwa mkono wa kulia si haramu, lakini si uzuri, pia hajawahi kushika. Kweli mtu huyo yeye anaweza kufanya haramu? Aweza kwenda kufanya masturbation? Yeye kamasi kwa mkono wa kulia hashiki. Umeona? Sasa je, huyu amepingana na hadithi ya Mtume kwamba kullu ibn adama khata, kwamba mwanadamu aweza kukosea, na mbora wa ule anapopotea akakosea sio ule anaipanga. Wewe ushapanga kesho kadhaa, baada ya kadhaa itaka kadhaa, manake utafikiri kuna sunna kablia na baadia. La haula wala quwwata illa billah. La kesho Saturday mwanzo taanza na kadhaa, kisha ndo ijele limatul arusi, baadaye kisha kuna baada yake kutanataka la haula wala. Sasa kisha wewe useme ni Mtume amesema kullu ibn adama khata, makosa ni wewe hujaifasiri hadithi itakiwavyo. Kwa hiyo Zaid, Mtume swalla sallam akamwambia hiyo ndio alama ya Mungu kwa mja ampendaye, humfanya namna hiyo, akakufanya wewe wapenda kheri, wachukia ukikosa kheri na hupendi shari. Walau aradaka lighairihi lahayyaaka lahu, Lao angekuwa hakupendelei mazuri, angekufanya wewe hupendi kheri, hujali kheri kikukosa, shari ukifanya sawa sawa. Kwa hiyo uwalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa. Bado sifa zaendelea, lakini tumalizie hii kwamba wakati nao pia umetubana. Almubayaa. Almubayaa. Nini maana mubayaa? Mubayaa ni voti, kumvoti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapovoti chama chochote wewe kwamba umekubali ile mikakati yao ya kile chama, ingawa sisi huku kwetu huvoti kwa maslahi. Maslahi fulani, mimi maadamu pale nitayapata mimi nitakipigia, ingawa mengine nayo hayanifai. La, huku kuvoti huku kwatakiwa kubai kikweli kweli kwamba kila alitakalo Mwenyezi Mungu mimi nitalifanya, kila asolitaka mimi nitaliata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika surati Toba aya 111, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna waja ameshanunua zile nafsi zao, yani nafsi zao zimeitolea kwa Mungu tu, hawataki jingine ila la Mungu. Jiangalie ukitaka kujiona wewe, je, umeshavoti voti ya kumvoti Mungu? Angalia nafsi yako ishanunuliwa na Mungu. Mwenyezi Mungu atangaza kwamba kuna nafsi zishatukuliwa, Mwenyezi Mungu ashazichagua kwamba hao waja nafsi zao na mali yao yako kwa ajili ya Mungu. Hapo ndo pazito, nafsi iwe kwa Mungu na mali. Wengine wakwambia kimoja kende, kimoja kibaki. La, shati zote ziwili zikubaliane. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu wakati wa jambo lake husema yuqatiluna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Manake ni vitu vigumu sana kujitolea kwa nafsi na mali, ni kitu kigumu sana. Atakaye kujitolea kwa nafsi ukwambia mimi nitakwenda mimi, lakini mali nitawaandikia watoto. Atakaye kuwa mimi nitabakia, lakini tukwani hizi zitawasaidia katika khuruji fi sabilillah. Hatutaka wewe na mali yako fi sabilillah. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, nafsi na mali. Ukiona kimenunuliwa kimoja na ilikuwa yawezekana kununuliwa zote ziwili, bado bi anna lahumul janna, thamani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametaka kuwapa ni kutupa sisi pepo. Ya Mungu ataka, jamanini, hebu tufikirieni, kwa nini Mungu atake anufaika na nini mpaka atupe pepo sisi? Lakini ni sisi tunaonufaika. Subhanallah, kwa kujitolea mali yako, kwa kujitolea nafsi yako. Leo mwanadamu hujitolea kwa ajili ya siasa ya nchi, akawa hajali utayari magari yake, akajitolea pesa zake, na yeye mwenyewe hapatikani, uko juani, jukwaa hili na jukwaa hili nini, apate angalau nominated. Si uwe nominated kwa Mungu? Kuwa nominated kwa Mungu, tia akili, hayatokufaa haya. Lakini alhamdulillah tushukuru pia, hakuna piganiao viti hivi, tusipiganie wenye akili. Kiwa una akili kweli, kupigania uwe nominated ni hapa. Inna Allaha ashtara minal mu'minina, thamani ni vitu viwili tu, mali na nafsi. Hataki ujiweke juani, hataki sijui upige kelele. Wewe nafsi yako tumikia mambo ya Mungu, mali yako tumikia mambo ya Mungu. Mungu amekuahidi atakupa hili, bi anna lahumul janna, nitawapa pepo. Haikutoshi wewe? Wataka cheo cha duniani, wataka upewe state house hapa? Hey, huko kuna state house ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kila unachokifikiria wewe ni starehe, usikifananishe. Hey, ikiwa duniani kuna cottage namna hii, hizo za peponi ziko vipi? Hazijawahi kufikia namna hiyo fikiriavyo wewe. Zaidi ya zaidi ya zaidi ya zaidi ya hivyo fikiriavyo wewe. Yuqatiluna fi sabilillah, wajitolea mpaka wako tayari kupigana kwa ajili ya kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu. Fayaktuluna, wakaua, wayuktaluna, au wakauawa. Wa'dan alayhi, hii ni waadi Mungu ameiweka. Yoyote atakaye kujitolea nafsi yake, atakaye kujitolea mali yake, wa'dan alayhi, tena haqa, kwamba usiwe na wasiwasi. Na hii waadi haukuya kwenye Qur'ani tu, fi Taurati wal Injil wal Qur'an. Hakuna kitabu alokiteremsha Mwenyezi Mungu ila waadi hunu huko.
Kwamba kuna watu Mwenyezi Mungu amezinunua nafsi zao na mali yao kwamba atawalipa pepo. Yoyote atakayekukubali kuiuza nafsi yake kwa ajili ya Allah, atakayekubali kuyauza mali yake kwa ajili ya Allah, kwenye Taurati ameahidiwa, kwenye Injili ameahidiwa, na kwenye Qur'ani ameahidiwa. Waamini kipi wewe? Waman awfa biahdihi min Allahi, yoyote nani ambaye kwamba aweza kutekeleza ahadi kuliko Mwenyezi Mungu? Je, uko aweza kutekeleza ahadi zaidi ya Mwenyezi Mungu? Wallahi, kuondoka dunia nzima ni jambo jepesi kwa Mwenyezi Mungu kuliko Mungu kuvunja ahadi yake. Yaani Mungu akiahidi jambo ni afadhali dunia yote iondoke, lakini ahadi yake isivundike. Maadamu ameahidi, akwambia ni hakika, na hakuna ambaye kwamba ni hodari kutekeleza ahadi kama yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niambie mmoja alofanya jambo lolote ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ameahidi mwenye kulifanya atapata kadhaa, hakulipata huyo. Hakuna. Hakuna, wala haitotokea. Lakini mimi na wewe tuna shaka. Lakini yeye Mwenyezi Mungu atuwekea ahadi na akatwambia ni upi ambaye kwamba yeye ni mtekelezaji ahadi zaidi kuliko Mwenyezi Mungu. Fastabshiru bibai'ikum, tukweni bishara kwa ile bai'a ambayo kwamba nyinyi mumemfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhi bayatum bihi, kwa ile bai'a ambayo vote ambayo kwamba nyinyi mmemvoti Mwenyezi Mungu. Hii vote kama hii ni anayevoti vote kama hii, huyo astahiki kuambiwa amefanya jambo gani? Mwenyezi Mungu atuambia wadhalika huwa alfawzul azim. Kumbai Mwenyezi Mungu kwa kuwa nafsi yako umeitolea kwa ajili yake, mali yako umeyatolea kwa ajili yako wewe, huko ndo kufaulu. Hakuna kufaulu kwingine. Asojitolea nafsi yake, asoyatolea mali yake. Sijakwambia uje msikitini mali yako yote uyagawanye, lakini angalia ni mambo gani ya Mwenyezi Mungu wewe mali yako wayatumikia. Kweli jitumikie nafsi yako, tumikia familia yako. Kutumikia familia yako pia ni kutumikia mambo ya Mwenyezi Mungu, ikiwa kwa mambo hayataka Mwenyezi Mungu. Leo kuna watu hawajawahi kuwapeleka watoto wao hata kufanya umra, wao kuwapeleka Paris, sijui kupeleka Dubai, sijui kupeleka wapi. Angalau wapeleke wende wakaitufu nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapeleke angalau wakaenda wakamzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hey, yeye Dubai, na mwambia ukifanya uzuri skuli ukipata A nitakupeleka. Ya khair, mpeleke. Tazidisha nini? Lakini ngampeleke nyumba ya Mungu angalau naye apate khushu, apate kuona adhamatullah, apate kuiona awwala baitin wudhi'a linnas. Kwa hiyo hata mali yako ukiyatumia kwa familia yako, yatumie kwa mambo ambayo kwamba yatamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo ambayo kwamba yatawakurubisha ile familia yako kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kufuzu, tazama nafsi, mali yatumikia kitu gani? Isiwe mali yako yamenunuliwa na Ibilisi, isiwe nafsi yako imenunuliwa na Ibilisi. Katika mambo ya Ibilisi huwa watu wako tayari kivyo vyote, ngoma yulangu, disco yulangu, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kisikia masala ya tahfidhi al-Qur'ani, kuwahimiza vijana kuhifadhi Qur'ani, yeye hamo. Lakini atakaye kupata A skuli, mimi nitamlipia scholarship. Lakini atakaye kumaliza kusoma Qur'ani, mimi siko tayari kumpeleka kwenda kusoma nde. Akisoma dini atakuja kunifanya nini? Akisoma dunia huyu atakuja kuwa accountant wangu. Lakini ile account ile itakutilia wewe zaidi kushinda hii. Ile account ile wewe pengine wewe umsomeshe mtu apate A ndio akasome nde, kisha kusimama cheo fulani awe ndio sababu ya kuwanyang'anya Waislamu. Dhulumu huyu, pokonya huyu, yote wewe. Wewe. Lakini umwete mtu alhamdulillah, swalisha watu, husomesha watu, huwakurubisha watu kwa Mwenyezi Mungu. Angalia natija yake. Kufurahi wewe, yaingia tu kwenye akaunti yako bila ya kujua. Si akaunti ya hapa. Usiende ukasema mimi nikaenda Gulf mbona wana pako pale pale. Hey, kuna akaunti hiyo haijui kufilisika, wala haijui kupungua, wala haijui kuondoka wala kubadilika. Hizi akaunti hizi kila mmoja, wewe angalia, kila mtu mwenye senti utamwona ana akaunti karibu beki 4. Ukimuuliza sababu, kwambia usiamini upande mmoja tu, kifilisika kisha. Lakini kwa Mungu ni hiyo hiyo. Na ukiogopa wewe hujaamini, lakini aaminio Ajua kwamba ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Kwa hiyo tuangalie kufaulu ni huku. Ikiwa huna tabia hii, hata ukaambiwa wewe ndio umefaulu, ndio successful man, urongo. Success ni huyu ambaye amembai Mwenyezi Mungu kwa nafsi yake na kwa mali yake kutumikia mambo ya Mungu. Ye hana hamu jingine. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Sayyidina Uthman, ma dharra Uthman ma fa'alahu ba'da al-yawm. Sayyidina Uthman alipoliandaa jeshi la Tabuk akajitolea kweli kweli, Mtume asema hakuna tena kitakachomdhuru. Namna alivyojitolea namna hii hakuna tena. Manake huyu sasa sitarajii kuwa ataweza kufanya jambo la makosa. Kwa nini? Kwa sababu ishtara. Kwa sababu nini? Amembai Mwenyezi Mungu kwa mali yake na kwa nafsi yake. Kwa hiyo mimi na wewe, mwenye mali na nafsi zote ziwili. Asokuwa na mali angalau hiyo nafsi yako basi usibai, usende ukavoti kwenye debe. Voti Mwenyezi Mungu. Voti yako angalia Mwenyezi Mungu akwambia fastabshiru bibai'ikum alladhi bay'atum bih. Ukimbai tukua bishara. Wewe ndio kamvoti mtu pengine kesho kaambiwa hakupita, umedhulumiwa. Voti mahala yeye hatodhulumu. Jivoti wewe kwa Mwenyezi Mungu hutodhulumiwa. Wama rabbuka bidhallamin lilabid wama dhalamahumullah walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Hakuna anayedhulumiwa na Mungu, ni yeye mwenyewe hujidhulumu. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.